Hello guys, karibuni tupike pilau kwa njia rahisi kabisa, kwa vitu simple, budgetary kwa ajili ya nyumbani ambazo hutatumia gharama kubwa. Kwa hiyo hivi ndio viungo vyetu tulivyoviandaa hapo. Nina pilau masala, lakini pia nina chasimba, pia nitatumia vitunguu maji, hoho, nyanya ya kusaga, chumvi pamoja na mafuta. Tunatumia jiko la nje guys, tunatumia jiko la nje, jiko la kuni kwa sababu sisi tuko kijijini, kwa hiyo tunatumia jiko la kuni. Tunatumia jiko la kuni guys. Tumeandaa jiko letu la kuni kwa ajili ya kuanza kupika pilau yetu simple kwa ajili ya familia. Lakini bahati nzuri leo tumechinja kuku wetu wa kienyeji, kwa hiyo tutapika na kuku wa kienyeji guys. Kwa hiyo hapa binti yangu ataanza kuweka vitunguu
Mama na mimi.
na kukoroga kuhakikisha kwamba vitunguu vyetu vinaiva vizuri, visiwe golden brown sana, kwa sababu baadaye tutaweka na viungo, kwa hiyo vitabadilika, visiwe vya brown sana, inakuwa ni rangi ya kahawia ya kawaida sana.
Yeah.
Baada ya kuweka hivyo viungo, sasa tutaweka nyanya.
Naweka mimi.
Tutaweka nyanya. Wapishi wetu ni dada Julia pamoja na dada Aika au Manka na Aika. Wafundisheni watoto wenu kupika jamani, wajifunze mkiwa jikoni mnawashirikisha. Tachanganya nyanya mpaka zikianza kuiva. Nyanya zikiiva zinaonekana mafuta yanakuja juu, hiyo ndo kawaida. Hapo ndo utajua nyanya yako imeiva guys. Tunatumia jiko la kuni.
Nilikuwa naweka.
Viungo vyetu vya kuweka kama nilivyowaambia, tuna
Hivi hivi mama.
pilau masala pamoja na chasimba, ni mchanganyiko wa viungo, mdalasini, karafuu na kila kitu.
Niweke yote. Nidumkize.
Kinachofuata unaweka viungo vyako, unaendelea kukoroga. Hoho huwa tunaweka mwishoni kwa sababu napenda ile rangi. Chakula kikiwa na rangi rangi inakuwa nzuri. Naendelea kukoroga viungo ili vizishike. Wakati hapo tayari unakuwa umeshaandaa mchele wako vizuri, umeuosha, unahakikisha mchele unakuwa msafi kama hivi. Mchele wetu tulishauandaa. Baada ya viungo kuiva, sasa tunaweka ule mchele wetu taratibu jikoni na kugeuza ule mchanganyiko wetu. Baada ya kuweka hivyo, mchanganyiko wetu ndio huo, pilau letu ndio hilo. Huweki maji kwanza, unafunika. Chakula chetu guys, tumefunika chakula hapo, tumepika lakini hatujaweka maji bado. Na sisi hatutatumia maji, tutatumia mchuzi wa kuku, supu ya kuku. Sio mchuzi, ni supu ya kuku. Kwa hiyo wakati huu tunasubiri wali wetu uendelee kukauka kwanza. Ni mchanganyiko wa viungo, nyanya pamoja na mchele, mafuta. Baada ya kukauka ndio tutaweka supu yetu ya kuku. Imeanza tena upya. Kwa guys, wali wetu, mchele wetu umekauka vizuri. Kwa hiyo sasa tunatia ile supu ya kuku. Unaweka supu yako ya kuku. Kumbukeni hii ni pilau budgetary kwa ajili ya familia. Tumia bajeti ndogo sana, lakini utawafanya familia yako iwe na tabasamu. Tunaweka vipande vya kuku, vipande vya kuku.
Hatuikaangi kuku yetu guys, kwa sababu kuku yetu ni wa kienyeji. Sisi tunapenda kila ikiwa hivyo hivyo, tunaichemsha tu.
Mama sioni.
Lakini tunapopikia kwenye pilau tunaweka hivyo hivyo.
Mama, sioni. Mama, sioni.
Baada ya hapo sasa ndo tunapenda kuweka hapo ndo tunaweka hoho. Kuifanya hoho ionekane vizuri, rangi yake, chakula kinakuwa na rangi nzuri za kupendeza. Kwa sababu wengi sio watumiaji wa hoho, kwa hiyo tunaweka kwa ajili ya kufanya chakula kiwe na ladha nzuri. Baada ya hapo tunafunika kuruhusu wali wetu ukauke vizuri. Tumehamishia kwenye jiko la mkaa kama mnavyoona, tunatumia jiko la mkaa, sio la kuni tena, kwa sababu kuni zetu ni mbichi, haziwaki vizuri. Leo kulikuwa na mvua. Baada ya hapo tunafunika chakula chetu, tunasubiri kikauke kama dakika 10 15, tunakuja kuangalia matokeo, kwa sababu moto wa chini sio mkubwa, ni moto wa kawaida. Njia nzuri ya kufanya vitunguu vinukie katika pilau yako, unakuta pilau inanukia vizuri, ni kwa sababu vitunguu saumu hatuvikaangi. Ukishaweka mchele wako, unaweka vitunguu saumu kwa juu. Kwa hiyo wakati unaiva mchele na vitunguu saumu vinaiva. Hivyo ndivyo ambavyo tunapika sisi. Lakini wewe kama upendi harufu ya vitunguu saumu, basi unavikaanga, lakini ukivikaanga ile aroma inaisha. Imeanza kukauka, ndo tumefunua kwa mara ya kwanza, chakula kimeanza kukauka vizuri kwa sababu ya kutumia ule moto mdogo, kwa hiyo kinakauka taratibu. Tukiache kikauke vizuri, maji yakauke, chakula kikae vizuri, ili familia ifurahie chakula. Harufu inayotoka hapa ni nzuri sana kwa sababu ya kitunguu saumu kuweka mwishoni, hatujakikaanga. Wali wetu ndo huo guys, umeiva sasa, umekauka vizuri. Wengine wanapenda pilau ikiwa na viazi, lakini sisi hatupendelei sana, tunafanya mara moja moja sana. Kama nilivyosema, hoho zinaonekana ingawa ni chache, lakini zinaonekana vizuri. Chakula chetu kimeiva vizuri. Tuendelee kuwa pamoja, tujifunze mapishi rahisi kwa ajili ya familia, chakula cha familia. Kila baada ya siku moja, kisha unatembelea peji yangu Marybhoke67. Tutakuwa tunapika kila baada ya siku moja, kama leo na kesho tena tutapika. Kesho tutajifunza mapishi ya kaimati. Kaimati nzuri kwa ajili ya vitafuno watoto, pia inatumika kama kitindamlo au snacks. Asanteni. Bye.